Karibu sana katika somo letu la leo katika channel yetu ya Skills Path Networks. Kama kwanza unatembelea kipindi hiki, ni kuombe tuweze kuwa pamoja, tunatatua changamoto, tuna share ideas za ujuzi kuhusu practicals, science practicals, biology, chemistry, lakini pia na physics. Leo kama unavyoona katika ubao wetu tumeweza kukuletea hapa, nimeweza kukuletea hapa kitu ambacho watu wengi walikuwa wanauliza kwamba how to prepare methyl orange, how to prepare phenolphthalein indicator. Kwa hiyo leo naomba tuwe pamoja tuweze kuona namna unaweza ukaandaa vipi indicator yako kwa uzuri kabisa bila shida yoyote. Naomba leo tuanze na methyl orange. Methyl orange MO. Ili uweze kuandaa methyl orange au MO indicator, lazima uwe na vitu takribani vitatu. Cha kwanza utakuwa na methyl orange indicator ambayo ni inakuwa powder. Hii ni package ya methyl orange takriban gramu 25. Ukitazama ni methyl orange, ni orange powder. That is one. Kitu cha pili, lazima uwe na distilled water ambayo utaenda kudissolve powder hii. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe na measuring balance. Unaweza ukawa na stirrer, wengine wanatumia magnetic stirrer, electronic, lakini vya msingi sana ni indicator powder, methyl orange, distilled water na measuring balance. Measuring balance itakusaidia kupima gramu unazotaka kuziandaa, lakini methyl orange powder ndo indicator yenyewe na maji unaenda kutengenezea solution. Kwa kitu cha kwanza requirement, lazima uwe na methyl orange powder. Cha pili utakuwa na distilled water, na cha tatu utakuwa na measuring scale. Hivi ni vitu vya msingi sana na hizi ni requirements. Baada ya kutizama requirements, ukishaandaa methyl orange powder, vyote hivi unavyo. Twende sasa ni kuonesha na dissolve kiasi gani na kwa kipimo kiasi gani. Kwa mfano hii ni gramu 25. Je, una dissolve yote na kwa lita kiasi gani? Methyl orange una dissolve 1% to prepare 1%. Nasema 1% of MO is equal to 1 gram of methyl orange. Kwa hiyo 1% ni sawasawa na gramu moja, au tukisema asilimia 0.1 sawasawa na 0.1 gram. Kwa maana hiyo gramu moja unachukua gramu moja, 1 gram, then dissolve in 1 liter of water.
Gramu moja tuna dissolve kwenye lita moja ya distilled water, na hapo utakuwa umeweza kuandaa methyl orange. Baada ya hapo, twende namna ya kuandaa phenolphthalein indicator. Ukienda katika how to prepare phenolphthalein indicator, kwanza lazima uwe na requirements pia, kama tulivyoona katika how to prepare methyl orange, lazima uwe na requirements. Requirement ya kwanza katika preparation of POP, utakuwa na POP powder, hicho ni cha msingi sana. Lakini cha pili utakuwa na distilled water, lakini pia unaweza ukawa na ethanol. Lazima uwe na POP powder ambayo pakeji yake pia iko hii POP indicator yenyewe ni tunasema ni white, lakini ukidissolve inaenda kuwa colorless. Unakuwa na distilled water kama maji kama distilled water, lakini pia unakuwa na ethanol au alcohol, sema ethanol this one. Baada ya kuwa na vitu vitatu vya namna hiyo, twende namna ya kuandaa pia. Baada ya kuona methyl orange kwamba tunachukua 1% to 1 liter, ambayo tunasema gramu moja kwenye lita moja. Hapa ni tofauti na methyl orange. Hivyo hivyo 1% ni sawasawa na 1 gram of POP. 1% ni sawasawa na gramu moja, lakini tofauti yake ni uko katika dissolution in ethanol and water. Tumeona katika gramu moja methyl orange una dissolve katika lita moja, lakini hapa tunachukua 1 gram dissolve, measure hapo na measure 1 gram, then dissolve in 1 ml in 50 ml of ethanol and add 50 ml of distilled water. Kwa unachokifanya unachukua maji nusu 50 ml na ethanol nusu ambayo ni 50 ml, unachanganya inakuwa mils 100, inakuwa imechukua gramu moja ya methyl orange. Na maana ukitaka lita moja una dissolve gramu 10. It means ukitaka gramu 10 of POP you dissolve in 500 of ethanol and 500 of water.
Gramu 1 kwenye mililita 100, lakini kwa lita moja unatengeneza, una dissolve gramu 10, na hapo utakuwa umeweza kuandaa phenolphthalein indicator. Lakini kama unajiweza kwamba you have capability of capital, unaweza ukadissolve kwa kutumia ethanol peke yake, kwamba gramu 1 kwenye lita, kwenye mililita 100, gramu 10 kwenye lita moja za ethanol, yote inafaa. Lakini kwa kupunguza ile kwamba ile vapor of ethanol na madhara kabisa ambayo inapatikana katika matumizi, unaweza ukapunguza ukali wa ethanol kwa kuchanganya half by a half, 50 50. Kama ni 500 ambayo unategemea kutengeneza lita moja, 500 maji, 500 ethanol, na hapo utakuwa umekamilisha maandalizi ya indicator zako na utaweza kuzitumia katika experiment. Baada ya kuandaa, muonekano unakuwa wa namna hii. This is methyl orange. Ni methyl orange, ni orange. Ukitoa katika dropper is not red, inaonekana orange. Lakini ikiwa humu kwa kuwa ni content nyingi inakuwa red, lakini phenolphthalein indicator inakuwa muonekano wake uko hivi. Tunaweka ethanol ili iweze kudissolve, sababu hii inakuwa haidissolve katika maji. Ili ukitaka idissolve kabisa, tumia ethanol peke yake. Naimani umejifunza kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakiuliza. Nasema hapa tumefikia mwisho, tuwe pamoja katika kipindi kingine. Nakushukuru sana.